Hey, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, issue ambayo nimekusogezea this time around ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na mtoto wake. Hapa namuongelea Dylan yule ambaye amezaa na Hamissa Mobeto. Na ikumbuke tu kwamba kuna maneno ambayo yalikuwa yanasambaa katika social networks mbalimbali, ikiwemo pale katika ukurasa wa Instagram kwamba mtoto wa Hamissa Mobeto, I mean sio mtoto wa Diamond Platnumz, yani hajazaa na Diamond Platnumz. Lakini Diamond pia akaonekana kwamba anamtenga sana yule mtoto wa Hamissa Mobeto, yuko busy na watoto ambao amezaa naye Zari. Yani kwamba yeye katika Instagram yake ama katika posti zake anazoposti anawaposti sana akina Princess Tiffah na Nillan, na huku Dylan wa yule wa Hamissa Mobeto amposti. Na hivyo hivyo ikawa kwa Esma Platnumz na mama yake pia, hapa namaanisha Bisandra. Na kwamba mwisho wa siku tukaja tukamwona Esma na Zari wakaingia katika mlolongo mzito mpaka akaanza kutukanana kwa sababu ya mtoto huyo hapo. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz alikuja kuvunja mzizi wa fitina, na yeye mwenyewe akaposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kitu kinachosomeka hivi: "This is my kid and he will forever be my kid." Yani huyu ni mtoto wangu na ataendelea kuwa mtoto wangu milele. Beloved kid. Hakuweza kuwepo kwenye clip iliyopita sababu ya Lukamba Official ambaye ni director hakuwa na clip ya mimi na yeye, na hivi karibuni na si vinginevyo. Halafu cha kuongezea, msiletee utimu wenu kwa watoto wangu, they are all my kids. Yani wote ni watoto wangu, nawapenda na siwezi mtenga hata kumbagua yoyote. Na akaishia kumtag DeeDaylan ambaye ni mtoto wake amemzaa na Hamissa Mobeto. Na nikukumbushe tu kitu ambacho Diamond anajaribu kukielezea hapa ni kwamba nadhani wote mtakuwa mnafahamu kwamba kuna ile the Wasafi reality show, yani kutakuwa kuna reality show ya Wasafi kwamba itakuwa inaruka pale katika Wasafi TV na itakuwa inaonyesha maisha yao kila siku pale, na hichi kitu ni kama alivyofanya Kim Kardashian na Kardashian family kule Marekani. Kwa hiyo Diamond amejaribu kuelezea issue nzima ilivyokuwa kwamba mtoto hajaweza kuwepo kwenye clip kwa sababu director yake ambaye ni Lukamba hakuwa na clip ambayo yuko yeye na mtoto wake ambao amechukua hivi karibuni. Pia wadau mbalimbali wamejaribu kufananisha posti hizi hapa, yani kuna hii posti ambayo Diamond amemposti Dylan, alimposti Princess Tiffah na Nillan yule wale wa Zari the Boss Lady, lakini inaonekana ya Dylan ambaye amezaa na Hamissa Mobeto inakimbiza kinoma noma, au sio? Lakini hicho sio kitu cha msingi. Kitu cha msingi nishakufikishia, nao ni zamu yako. Yani kama una wazo lolote usisite kudondosha katika sehemu ya comment section chini ya video hii hapa, utakometisha sana. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndio kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi. Thanks for the love and support sister, you know mimi nawapenda kinoma noma, yani mimi am out yo, bye.